Okay. Kuna ugumu wote ambao huwa unapatikana kuwapata comedians ambao wanatoka nje ya Mbeya?
Sana. Watu wa Mbeya walitamani event ziwe zinafanyika mwisho wa mwezi.
Okay.
Au sio? Na wote wanaotoka nje na wenyewe wanafanya mwisho wa mwezi. Cha kule, cha kwanza amekuthamini kufanya na wewe, lakini cha pili jua pia unamlipa vizuri, kwa sababu kule analipwa, hiyo ndio issue yake inamweka mjini. Kwa hiyo kuna, kwa mfano hasa wengi wanaokuja ni family, watu wa Mbeya, kwa hiyo hata ukiongea mabei yanakuwa sio ya kushtua, ila bei zimechangamka.
Washikaji. Au sio? Kwa mfano twende kwenye kwa Eliud, unaweza ukatudokezea mpunga kiasi gani anachukua?
Ila wanasemaga kwa mfano hata mshahara wa mtu ni siri, lakini mimi naweza nikasema kwamba kwa platform yetu Eliud ni mwanafamilia.
Okay.
Yaani ni mwanafamilia, tunakaa chini kwamba bwana mimi najua labda wewe ukitoka tu ni milioni 3. Unajua comedian anakuambia mimi bila milioni 4 siji, ndege, usafiri na pa kufika.
Okay.
Sasa tukifika hapo, hizo ndo level wamefika kina Eliud. Lakini sisi kama family tunasema bwana hiyo ipo hii.
Okay.
Itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Hapo nasemaje?
Mambo yanazungumzika.
Mbona hapo fresh, mimi nitakuja nitawa bless kwa sababu ni nyumbani. Ila hasa tunawapa shilingi ngapi? Labda akija
Tutamuuliza.
yeye mkimuuliza, akikubali kusema itakuwa sawa.
Okay.
Akisema yeye mwenyewe kwamba bwana mimi nini na nini.
So in general, changamoto ambazo unazipitia wewe kama CEO na founder kwenye haya masuala ya cheka, ya kucheka haya ya comedy na kadhalika, changamoto zozote ambazo unazipitia in general?
Changamoto ni nyingi.
Yeah? Kwa summary.
Unajua, na nataka niongee as you said kwa summary. Unajua hii issue ni kubwa. Kwa mfano huu ukumbi huu ni milioni 3.5. Na nielewa.
Yaani pa single use.
Kwa siku moja hiyo. Bado mapambo, taa tu zinakimbia karibu 500,000. Mapambo, wapambe nini na nini. Kwa hiyo kila kitu zikienda budget unaweza inakujia hata milioni 10, milioni nini. Kwa hiyo hela kwa sasa ni hela ambayo inatoka mfukoni.
Okay.
Yaani kwa sababu unajua sisi tutafika mbali, kwa hiyo unatoa hela mfukoni kitachowezekana, lakini kuna ndugu jamaa ambao wanasupport harakati, wanasema we appreciate kitu unachokifanya, mimi nitachangia kitu fulani, ndio inatupush, unaelewa eh? Hivyo kwa hiyo changamoto kubwa inakuwa ni kwenye maandalizi ya event. Ningekuwa hapa na laptop yangu ningekuonyesha budget kidogo, ungeona budget na tukisema tufanye kila kitu vizuri vizuri, milioni 22 kimbea mbea.
Mbeya Mbeya hiyo.
Yani milioni 22 kwa siku moja. Hapo kina Eliud hujawalalamikia wala hata wao kina Joshua wanaosema familia nini na nini wamefanya, kwa sababu yule amesimama kwa stage, amedeliver kitu alichonacho, watu wamefurahi. So wewe unampa nini? Kwa hiyo kuanzia wale comic, yani wote, yani mambo yawe bulbul, mahela hayo. Kwa hiyo changamoto kubwa inakuwa kwenye maandalizi ya event, but we thank God so far tunaamini season itakayofuata, yani mtakuwa kwanza mnaona mabadiliko kwamba ilianza hivi ikaenda hivi, ilianza hivi ikaenda hivi.
Okay.
Yeah.
Yeah. So kuna swali moja bwana nataka niulize. Kuna platform nyingi sana za uchekeshaji hapa Tanzania huwa nazifuatilia. Kwa mimi nazozifahamu chache, ikiwepo Cheka Tu, Watu Baki. Unaweza ukaniambia kati ya hao wapi huwa wanakupa changamoto na maybe kwa njia moja ama nyingine wale kuinspire wewe ukaanza kujiingiza kwenye masuala ya kuwa founder na CEO wa mambo ya kucheka?
Okay, mimi naweza nikasema mimi naanza kufanya comedy. Cheka Tu alikuwa bado hajaanza kufanya.
Okay.
Na mimi nilikuwa nasimama mimi mwenyewe nafanya jokes. Tulianza, kuna ukumbi mmoja huko hapo unaitwa JM. Nina posters, nitakuja ni posti siku niwaonyeshe. Mwaka 2016. Mwaka 2010, nafikiri Cheka Tu ameanza 2017 kama sikosei, mwezi wa 8 sijui, mimi nilikuwa nishaanza.
Tambo.
Sasa mimi nilisimama mambo ya kazi.
Okay.
Sisi kama nini NGO ambayo ninafanyia tulikuwa tunasafiri sana. Leo tupo hatupo, alafu kuna issue za comedy bro, unahitaji utulie, unatengeneza. Sasa baadaye sana Nilivyokuwa nimeacha kabisa, nilikuwa nafuatilia tu, na watu wa kwanza kuni-inspire mimi ni Cheka Tu.
Okay.
Nilikuwa nawafuatilia sana. Ila mimi mtu wa kwanza leo, ngoja niiseme, labda hii itafika mbali naye ataisikia.
Exclusive.
Mimi mtu wa kwanza kuni-inspire kuanza kufanya comedy ni MC Pilipili.
MC Pilipili.
Yes, that bro. Mimi ndio nilikuwa nasema anawezaje anaongea watu wanacheka.
Mchungaji.
So mwanzoni mimi nilikuwa naigaga nani joke zake. Nikiongea joke zake mbele za watu zinawaka sana. Kwa hiyo nikawa napata shida, mimi nitaongeaje kitu changu watu wacheke? Lakini baadaye nikawa naanza kutengeneza. So nikija kwenye Cheka Tu ndio nilikuwa nahudhuria pia kule Dar es Salaam, ndio nikajua comedy ina darasa. Unahitaji ujue nini uchekeshe, nini usichekeshe. Kuna vitu vingine nikiviongea hapa tunaweza tusielewane, ila tu unaweza ukajua unampa mtu story kwa ufupi ndio unafika kwenye kile kichekesho. Kwa hiyo kuna vitu comedy inaandikwa au kurupuki tu. Kwa hiyo platform zote sasa hivi, kwa mfano Cheka Tu na Watu Baki ni one of the biggest platform. Kuna platform uifahamu iko inaitwa Punchline.
Punchline.
Wako Dar es Salaam kule, yes, no, sana watoto kutoka Manzese, Brazil, South Africa ndio wanakaa pale. Sasa katika platform zote huaga wanafanya pale pamoja. So nawafuatilia sana na wameni inspire sana kwa sababu kwa mfano Cheka Tu na Watu Baki ni wame move on. Yaani ukiwa unaizungumzia career ya nini comedy kwa Tanzania, wale jamaa tuwape maua yao. Yeah. Kwa hiyo wametuinspire sana sisi wote tunaokuwa kiukweli. Hata kwenye maandalizi mimi sasa hivi nitasema si bado wadogo, kuna some things tunawaiga. Wamefanya hivyo, wamefanya hivyo. Labda ndio maana na sisi tunakuwa kwa kasi. Unajua ukiwa unamuiga mkubwa unakuwa kwa kasi. Sisi hatutaki kufanya kinyonge. Hatufanyi kinyonge. Kwa hiyo tunawaiga wakubwa, ndio maana labda tunaenda hivyo. Yeah.
Yeah. Dr. Nyakara ni mtu aina gani kwa ufupi? Yaani mtu akisema kwamba mimi ndio Dr. Nyakara, kwa ufupi unaweza ukajielezeaje?
Nje ya stage Dr. Nyakara he sio comedian kabisa. Yani sio, yani kuna watu wengine hata kazini wakiniona, yani maisha yangu kwamba jamani comedian, yani anyway siwezi kujielezea sana. Yani mimi wa kwenye stage na mimi wa nje ya stage ni watu wawili tofauti kabisa kabisa, yani kabisa kabisa. Ila Dr. Nyakara naweza nikasema ni mtu charming, anapenda watu, anapenda kufurahi, hivyo anapenda maelewano. Naweza nikamsemea kwa ufupi yeye yuko hivyo.
Okay. Thanks. So swali la mwisho, lipi la kuambia wote ambao watatamani kuwepo siku ya Jumamosi kwenye season 5 hii ya siku ya Ijumaa saa 1 hapa Eden Highlands, chochote cha kuambia wapenzi wa kucheka, wapenzi wa kuenjoy kutoka Mbeya na nje ya Mbeya?
Naamini watafurahi sana this time, watafurahi sana kwa sababu najua hata vijana ambao tunawakuza wa hapa Mbeya, yani wanakuwa kwa kasi. Si tuko nao kwenye mazoezi, kwa hiyo unaona kwamba yani mambo yakienda vile vile, yani itakuwa ni mwanzo mwisho, watu wanafurahi. Kwa hiyo jamani, jitokezeni kwa wingi sana kufika siku ya tukio, tuje kwa kuwahi, tusije kwa kuchelewa. Naamini mtafurahia kuanzia ratiba inaanza mpaka ratiba inaisha. Yani watafurahia kila kitu this time kitakuwa yani very on point.
Okay.
Yeah. Lakini pia tunapenda sana kusikia maoni yenu. Ndio maana hata tulitoa, unaweza ukatu DM, lakini kuna namba pale za simu, chochote utakachopenda, chochote ambacho hutapenda tuambie. Si bado tunakuwa, unajua, kwa hiyo vitu vingi tunavyojitafuta tunapenda watu watuambie ukweli. Yes.
Yeah. Of course brother, sisi tunashukuru sana kwa time yako, tumejifunza mengi, tumepata mengi.
Thank you.
Naamini watu watajaa sana siku ya Ijumaa.
Ni imani yangu.
Mimi mwenyewe pia nitakuwepo ya kuwaonyesha watu kile ambacho kinaendelea hapo ndani.
Karibu.
So thanks bro kwa time yako.
Nashukuru sana.
Asante.